Nalia kwa sababu nahisi maadui zangu ni watu ambao ni wa karibu sana na mimi. Juliana, uliniambia kwamba utaniambia ni nani ambaye ananigombanisha na baba yangu. Naomba uniambie tafadhali.
Ni Adrian.
Adrian. Adrian ananigombanishaje na baba yangu?
Naomi alikuwa akimweleza mama mkubwa kila hatua aliyokuwa akifanya. Aliwaonga walimu ili wakufelishe chuoni. Aliwaonga baadhi ya wafanyakazi wa ofisini kwa baba yako ili wakufelishe field.
Sasa kwa nini alikuwa anafanya yote haya?
Naona umetulia hapa unapunga upepo. Unajua sana kuchagua sehemu ya kukaa. Lakini unaonaje mke wangu tukatengeneza plani ya kutengeneza kijumba fulani hivi cha makuti ambacho kwa sababu ya kupumzikia tu. Lakini sasa pia unajua mafundi huku wana gharama sana, sijui kama tutaweza. Basi haina shida. Hilo wazo nitalifanyia kazi. Nitajenga kijumba fulani hivi kizuri cha makuti.
Alikuwa anafanya haya yote akiamini kwamba wewe ukiwa na akili baba yako atakupenda na atakupa nafasi na yeye atamweka pembeni. Kwa hiyo alikuwa anataka awe na nguvu na maamuzi kwenye familia yenu, na ndio maana akaja na wazo la kutaka kukuoa ili baadaye kudhulumu kila kitu. Na alipokuja na wazo la kutaka kukuoa kwa mama mkubwa, mama mkubwa alimpa dawa feki ya kupaka usoni.
Naomi, kuna kitu nataka nikwambie.
Jambo gani?
Ili nikwambie natamani wewe unaniangalia usoni.
Mbona sikuelewi?
Wewe niangalia usoni tu serious. Alafu nitakwambia.
Haya.
Naomi, mimi nakupenda sana. Nahitaji uwe mke wangu.
Umepaka nini usoni?
Unaenda wapi?
Nataka kuonana na boyfriend wangu.
Boyfriend wa nini tena?
Boyfriend wa nini tena? Mbona sikuelewi Adrian?
Naomi, mimi ndo boyfriend wako.
Sikiliza Adrian, naomba uache ukichaa wako.
Naomi, hebu nitazame usoni. Nitazame usoni Naomi.
Nini?
Wewe unaona nilivyokuwa serious kwako? Niangalie, niangalie.
Sikiliza, yani sioni userious wote uliokuwa nao. Zaidi ya kuona umepaka mapumba gani usoni.
Juliana, nakuamini. Pia nashukuru sana kwa kunieleza yote haya.
Usijali Naomi, usijali. Nashukuru sana umenielewa.
Lakini pia ukiona unahitaji kuomba pamoja na mimi, hapa na nyumbani kwangu sio mbali. Ninaomba uvute hatua zako, njoo nyumbani tuombe. Tutapambania na hii ndoa itasimama na itasimama kweli kweli. Kwa sababu kuna ndoa nyingi tumezinyoosha. Kuna ndoa nyingi, hii ya kwako ni cha mtoto.
Hello Pastor. Najisikia kuja kufanya maombi Pastor. Ndio Pastor. Sawa sawa.
Sielewi. Hapatikani mama. Sikudhani mimi nimekwisha. Baba Idi naye hapatikani jamani, huyu jamaa sijui kanita. Yaani sijui hata kakimbilia wapi. Au amepata ajali.
Dada, unalipa au nikuongezee kinywaji?
Kwani bili shilingi ngapi?
86.
Leo imekuwa siku nzuri sana kwetu. Unajua Valentine yetu haikuwa nzuri, lakini leo naiona kama, naona kama vile tumeifidia.
Hata mimi siku yangu leo imekuwa nzuri sana.
Asante sana.
Ila tabasamu lako yani linanipa faraja. Natamani niwe nakuona kila siku hivyo hivyo.
Nafurahi sana kusikia unachoniambia.
Sawa, tuongee jambo la msingi. Tunafunga ndoa lini?
Muda sio mrefu.
Kweli?
Sure. Kweli.
Haya, matibabu yanaendeleaje?
Matibabu gani?
Kule jikoni sikuna kuku wangu.
Kuku yuko tayari.
Ehe. Sasa mimi hapa na kuwekea mazingira ya pesa yako. Kanichukulie kuku yule ambaye nilimwacha.
Sawa.
Naomba umpashe.
Sawa.
Mpashe ukija tu hapa unalipwa hela yako.
Sawa, hamna shida.
Aya, aya.
Haya.
Mama yangu, hii 86,000 na ilipia wapi mimi? Hapatikani.
Matibabu bwana. Baby bwana, sikukwambia tu. Leo bwana nimeanza matibabu vizuri na nimepata ushirikiano mzuri sana kwa madaktari.
Hebu ngoja kwanza. Mbona ni kama ulisahau kama unaumwa?
Mpe kidogo nyingi mpe.
Oh, hii kitu sio poa mwanangu. Hebu onja kidogo.
Onja onja Idi, onja onja onja.
Onja mwanangu. Oh, hii tamu hii.
Onja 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 Idi, onja Idi, onja kidogo Idi.
Onja kidogo. Idi.
Idi onja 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 onja.
Kidogo.
Mnyeshe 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 mnyeshe.
Hem, kunywa kidogo bwana Idi.
Mpe kidogo. Mpe.
Kunywa kidogo bwana.
Mpe kidogo. Mpe.
Idi. Kunywa kidogo bwana Idi.
Mpaka anywe mpaka anywe mpaka anywe mpaka anywe mpaka anywe.
Kunywa kidogo, kidogo tu. Unajua uliponiambia nilihisi kama unaongelea tatizo lingine kwa sababu hili si tumeshaliongelea sana.
Yaani no. Hapana. Yaani ni kama vile umesahau kabisa kwamba wewe unaumwa, wewe ni mgonjwa.
Hapana, siwezi kusahau baby. Unajua kwanza, unajua baby, hata kama umeshawahi kunichunguza hivi, mimi ni mtu wa imani sana sana, na mimi sipendi kukiri udhaifu. Unajua unapokiri tatizo, unapoliweka kwenye imani, yani kwenye moyo wako, unapokuwa unalizungumzia, unalikiri kila wakati, ile tatizo linakuwa na ushindi. Sasa na mimi kwa sababu niko sana kwenye masuala ya kiroho pia, naamini ndani yangu kwamba mimi ni mshindi, mimi si mgonjwa. Sijui kama unanielewa.
Aha.
Kwa hiyo unakuta hata wakati unapokuwa unaukumbushia ugonjwa, mimi huwa naukataa. Yaani rohoni. Yaani sijui unaelewa.
Basi hapo nimekuelewa. Kwa hiyo ujasiri wa kiimani.
Yes, yani mimi ndani yangu mimi hapa ndani, ukija ndani ya moyo wangu nimeshakataa, sina kansa. Sijui unanielewa, yani ndani kwenye imani.
Na hapo nimekuelewa.
Amen ndugu wangu.
Unajua unanichekesha bwana.
Utajifunza mambo mengi baby. Utajifunza mambo mengi sana.
Sawa.
Ni mtu wa kazini.
Karibu.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Kwema.
Kwema.
Samahani, nilikuja kuonana na mchungaji.
Bila shaka wewe ndo Bwana Ronald.
Ndio mimi.
Taarifa zako bwana zipo. Njoo msubiri huko.
Aha.
Lakini hapa umepapenda.
Pazuri. Maji ya blue.
Kama si niende washroom.
Hello, John. Mbona upokei simu yangu?
Unajua niko na Alice.
Sasa jamani, hauwezi hata kusogea pembeni?
Ndo kama sasa hivi hapa. Nimesogea pembeni ndo maana tunaongea.
Najua kesho ni zamu yangu. Nataka kuanzia leo unitreat mimi kama mpenzi wako, sio mchepuko. Umenisikia Jay?
Kiukweli hali bado inaendelea kuwa ni ngumu sana. Sana sana. Imekuwa ni ngumu kila siku endao kwa Mungu mambo yanazidi kuwa magumu. Nafuata kila ushauri ambao unaniambia niombe, nisali, nasali, lakini sio ni kwa nini ndoa yangu yani inazidi kuwa ngumu.
Unajua hivi vitu vya mitihani midogo midogo kama hii ambayo wewe unaipata ni vitu ambavyo vinawezekanika kabisa kuisha. Haijalishi ni nini unakipitia, lakini inawezekana kuisha. Kwa sababu hii mitihani ambayo tunapewa kupitia hawa wake zetu ni kwanza unatakiwa uishi naye kwa akili. Ndivyo andiko limetuambia. Ishi naye kwa akili. Na akili tumepewa sisi wanaume. Mungu ametupa maarifa ili siku moja tuyashinde haya majaribu madogo ambayo yanawezekanika kabisa kuyashinda.
Nakupenda sana Jay. Na naomba ukifika Nyumbani uni text.
Okay.
Okay.
Shetani anapotaka kujaribu kushindwa huwa analazimisha majaribu zaidi. Mimi nikuondoe wasiwasi. Ndoa yako haina purukushani mwanangu. Ndoa yako haina purukushani mpendwa. Nimeunganisha ndoa ambazo zina vituko ambavyo hata vya kwako ni vya kawaida. Kwa hiyo usife moyo. Cha pili, usitake kujikatisha tamaa. Usitake kuchoka. Unapohisi kuchoka, nimekuambia kamata hili neno. Huu ndio msingi. Lakini kusali, inatakiwa usali sana, kwa sababu kuna mapepo na roho machafu. Yaani kama nilivyokuambia, nyumba imetawaliwa na maroho machafu ambayo wewe mwenyewe ndio msingi wa kuyafukuza. Ukinifatisha mimi na usikate tamaa, yaani kila wakati uwe unasali kama ambavyo ninakwambia. Sali, sali kila unapoona kuna kakipingamizi, sali. Unapoona kuna kashida, sali. Yaani unaona kuna kitu fulani, piga magoti, omba. Usichoke kusugua goti. Sikia, mimi niko katika mstakabali fulani hivi. Umeona nyumbani kwangu palivyokaa? Kusali kwangu na kuomba kwangu ndio amani ya familia yangu inapopatikana.
Hebu subiri kwanza.
Were were were, jamani, mbwa tunaowafuga ni kwa ajili ya nini? Ya ulinzi. Na hapa tuna ng'ombe tunaowafuga lakini ni kwa ajili ya kitoweo. Karibuni, karibuni, karibuni wateja, karibuni. Were. We. Karibuni, karibuni. Uwi. Ngoja kwanza.
Habari Kimbinyi. Naomba unisamehe ndugu yangu Kimbinyi, najua nimekukosea.
Ha? Unajua nilikuwa na kuhesabia siku tu na nilijua utarudi.
Nishakuwa chungu.
Mimi nasubiri nileteni mzigo basi. Mwai nataka nitoke. Poa. Ah, poa.
Meneja, mshikie dada atoroka. Wewe dada vipi?
Nini?
Mbona unatoroka hujalipa?
Nimetoroka mimi?
Mbona hujalipa unanikimbia vipi?
Mimi naenda nyumbani kuchukua hela unaniambiaje mimi nimetoroka?
Nyumbani unaenda kuchukua hela vipi?
Unadai shilingi ngapi kwani?
Namdai 86 huyu.
86?
86 nimekunywa na nani?
Umekunywa na nani vipi?
Wewe hizo bia zako ulizokunywa unalipa mwenyewe.
Wewe usinichanganye.
Samahani, usinijibishe mimi.
Meneja, mbona simuelewi dada?
Hebu niache
mimi. Hebu subiri kwanza.
Meneja, mbona unamchelewesha huyu ese? Anakulaje vitu vya watu?
Tena tapeli kabisa.
Acha tu ya
Dada
mwizi.